Pengine siku imeanza vibaya sana katika mitaa ya Msimbazi na taifa zima kwa ujumla, na hii ni kuelekea katika mchezo mkubwa ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku kati ya mnyama Simba dhidi ya mabingwa kutokea kule nchini Misri Al Ahly, mchezo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika. Bana, leo tumepokea taarifa mbaya zaidi ya kuwa ajali mbili zimeweza kutokea usiku wa kuamkia hii leo kwa mashabiki wa mnyama walipokuwa wakielekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuitazama klabu yao itakapokuwa inamenyana dhidi ya Al Ahly. Na taarifa hii imethibitishwa na uongozi wa kikosi cha Simba ambao umetoa taarifa za ajali za mashabiki wao zilizotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea jijini Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Kupitia taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba imeeleza juu ya ajali mbili ambazo zimetokea. Ajali ya kwanza ni ile imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe la mkoani Mbeya, ambapo imetokea katika eneo la Vigwaza Pwani, ambapo taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza ya kuwa ni mtu mmoja au shabiki mmoja amepoteza maisha, ambapo mpaka sasa hivi jina lake halijaweza kufahamika. Lakini ajali ya pili tena nyingine imetokea tawi la Wekundu wa Boda kutoka Tunduma iliyotokea Doma mkoani Morogoro, ambapo taarifa kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa mtu mmoja ameumia lakini hakuna madhara makubwa. Na mwisho wa taarifa hiyo iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Simba inaeleza kuwa tayari viongozi wa Simba wanaelekea eneo la ajali Vigwaza ili kutoa msaada zaidi kwa waathirika, na uongozi umetoa pole kwa wote walioathirika na ajali hizo, familia pamoja na wanasimba wote kwa ujumla. Bana, hiyo ndio taarifa ya kusikitisha kidogo ambayo imeweza kutokea hii leo katika sekta ya michezo hapa nchini Tanzania, na hasa katika mitaa ya Msimbazi ambao leo wana mchezo mgumu dhidi ya Al Ahly. Kwa hivyo basi, katika ajali hizi mbili ambazo zimeweza kutokea, ni ajali moja tu ambayo mtu mmoja ameweza kufariki, lakini ajali nyingine imeonekana haina madhara makubwa sana, hivyo hakuna yoyote ambaye ameweza kupoteza maisha. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, amen. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.